Karibu mtazamaji, unaendelea kutazama Darubini Wikendi. Usiku wa leo, Jackie Maribe atalala unono akiwa huru huria baada ya kuchunguzwa kwa miaka 6 mfululizo. Mwanahabari huyo wa runinga aliyetamba zama hizo hatimaye amejikomboa kutoka minyororo ya ushoroba wa mahakama iliyozima nyota yake kama mwanahabari tajika katika kampuni moja maarufu ya utangazaji humu nchini.
Mwanahabari wetu masuala ya mahakama Ruth Wamboi ana taarifa kamili.
Akiwa amevalia mavazi meupe na manjano, Jackie Maribe aliketi kimya na kutazama kwa makini huku Jaji Grace Nzioka akipakua kwa undani matukio yaliyosababisha Joshua Irungu kupatikana na hatia. Kwa Maribe, kuachiliwa kwake huru leo ni hitimisho la mbio za miaka 6 zenye misukosuko ambazo zote zilitimika ndani na nje ya kizimbani za kujitetea ili ajitenge na mauaji ya mfanyabiashara Monica Kimani. Yote yalianza tarehe 21 Septemba mwaka 2018 alipotangaza habari za mauaji ya mwanamke mmoja mwenye umri wa miaka 28 katika mojawapo ya maeneo ya Nairobi.
Police in Nairobi are investigating the murder of a businesswoman found dead at her rented apartment in Lumira Gardens, Kilimani area this morning.
Siku 6 baadaye, Maribe akiandamana na wazazi wake na wakili Katwa Kigen alijiwasilisha mbele ya idara ya upelelezi wa makosa ya jinai kujibu maswali yanayohusiana na kifo cha Monica na tukio la kupigwa risasi nyumbani kwake huko Lang'ata.
Gives the power to institute and prosecute a person suspected of committing the offense to the Office of the Director of Public Prosecution. And the question posed at this stage is, was there any offense committed when the second accused person gave a statement to the investigating officer at Lang'ata Police Station, which turned out to be not true? I say no more. The Office of the Director of Public Prosecution know their mandate. The result is that the prosecution did not adduce adequate evidence for this court to find the second accused person guilty of the offense of murder.
Leo jaji alikosoa taarifa hiyo akisema haiandamani na matukio yaliyotokea katika mtaa wa Royal Park ambapo alikuwa akiishi na aliyekuwa mpenzi wake Irungu.
They have done a wonderful job. So we really pray God that they help them. We also want to help our friends who have kept praying with us.
We were in the courtroom and we would see messages of things that have been said. I want to believe that it did not cause us to feel like at the end we would be in a position to get what we needed.
How will we reverse, even for you as journalists, how will we reverse 6 years of negative headlines? In fact, the first year after the arrest, there were 14 headlines placing Jackie as a murderer.
Lakini hatimaye hakuna ushahidi wowote uliowasilishwa mbele ya mahakama uliohusisha Maribe na ufahamu wa mauaji ya Monica Kimani. Sheria mshumeno ya kata kuwili, huku aliyekuwa mwanahabari Jackie Maribe akitabasamu baada ya mahakama kumwondolea lawama kwenye kesi aliyekuwa mfanyibiashara Monica Kimani. Joseph Irungu alias Jowie anasononeka baada ya mahakama hiyo kumpata na hatia. Ruth Wamboi nikiripotia Darubini Wikendi kutoka mahakama ya Milimani hapa jijini Nairobi.